Baada ya kashikashi nyingi kuweza kutokea kwa bibie Zuhura, leo hii tunaona bwana mkubwa Diamond Platnumz ameamua tu kuweza kumtuliza mke wake kwa sababu anajua kuwa ameweza kumtendea makosa makubwa ambayo kwa namna moja ama nyingineyo ingekuwa si rahisi bibie Zuchu kuweza kumsamehe bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sasa ni kosa gani ambalo aliloweza kumkosea bibie Zuhura, na kukumbusha kwamba hawa watu wawili sasa hivi wako South Africa kwa ajili ya kuweza kushuti baadhi ya video zao, lakini kubwa zaidi ni baada ya bwana mkubwa Diamond Platnumz kuweza kukutana na bibie Zari kimya kimya pasipo bibie Zuchu kujua. Sasa hili jambo limemtilia wasiwasi mkubwa sana bibie Zuchu na kusema kuwa kuna kitu ambacho hakiko sawa na kuna kitu pia kinaendelea katikati yao. Kwa nini niweze kufichwa ujio wa Zari, lakini pia kwa nini waweze kwenda kuongelea pembeni? Hichi kitu kwa upande wangu sijafurahishwa nacho. Sasa baada ya heka heka hizo tuliweza kuona bibie Zuchu akitupia vijembe Snapchat, lakini akasema kuwa ameuaga mwendo, ameposti vitu vingi mpaka watu wengi wameweza kushangazwa ni kitu gani ambacho kimeweza kumkuta bibie Zuchu bwana. Sasa leo katika pitapita zangu kwenye ukurasa wa Instagram wa bwana mkubwa Diamond Platnumz tumekutana na sorry sorry nyingi sana, lakini hizo swali ambazo alizoweza kuziomba msamaha kwa bibie Zuhura alikuwa anaweka na kufuta, anaweka na kufuta, lakini anamaanisha kwamba ameweza kumkosea sana bibie Zuchu. Sasa kwa huu mwenendo wa Diamond Platnumz kuweza kumuomba sorry, kumuomba msamaha bibie Zuchu, kuweka na kufuta Insta story, wengi wameweza kulizungumzia hili swala. Kwa nini anamwomba msamaha bibie Zuhura na kufuta? Hichi kitu hakiko sawa. Kama anaamua kuzamilia kuweza kumuomba msamaha, basi ni bora aweze kuomba, sio anaomba samahani alafu anafuta. Dhahiri kwamba anaomba kinafiki, na anakukumbusha kwamba bibie Zuhura kiukweli anapitia wakati mgumu kutokana na kazi ambayo anaifanya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Lakini pia bibie Zuhura kiukweli amekufa ameoza kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, hivyo hata kama akimkosea anamsamehe tu, kwa sababu hakuna jinsi, kwa sababu wana upendo wa dhati kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Na tuliweza kuona Juma Lokole aliweza kuliingilia na kusema kuwa wanawake wote ambao walikuwa nao kimahusiano bwana mkubwa Diamond Platnumz, hakuna mwanamke ambaye anayempenda aliyeshawahi kumpenda kama Zuchu. Wengine wote walikuwa wanafuata tu pesa zao na kiuhalisia hawakuwa na mapenzi ya dhati, na hata wengine hawa wanaosema wamezaa na Diamond Platnumz ni kwa sababu tu ya pesa, ili nao wajulikane wameweza kuzaa na bwana mkubwa Diamond Platnumz, lakini ule upendo wa dhati kiukweli hakuna. Bwana, mambo ni mengi sana katika hii familia. Tumeona Zuchu anapambaniwa sana kutokana na vile mwenyewe alivyokuwa mpole, hawezi kuongea na hasira. Kwa hivyo watu wameamua kuchukua nafasi yake kuweza kusolve haya matatizo ambayo anayopitia. Bwana, nikusii kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa hii ya Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti. Kwa upande wangu sina la ziada, huacha tukutane wakati mwingine siku kama hii ya leo. Bye bye.